Kaita. Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea. Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea.
Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea.
Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea. Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea.
Ayaya kaolewa tarudi nyumbani kutembea.
Ah, wapi? Bungu bungu demu wangu. Nani? Kitundu demu wangu. Babu Kombo demu wangu. Hata njomba Nchumali pia demu wangu.
Dogo Shemtoi, katika vitu ambavyo nimevikataa kwenye maisha yangu ni dharau kama hizo. Huwezi kuniita mimi demu wako mbele ya mke wangu Cheupe. Umepanga kuja kuniharibia shughuli? Huoni kwamba mimi naoa, tupo kwenye sherehe ya harusi, halafu unaniita mimi demu wako? Ah, kudadike.
Mjomba Nchumali baba, huyu sio akili yake, msamehe bure. Alikuja hapa Athumani Makofi akamchukua kinguvu kumpeleka kirabuni, amemnywesha pombe. Yaani hapo ninavyokwambia huyo kalewa kupitiliza.
Da. Mimi imeniuma kwa kweli. Yaani mimi bungubungu niwe demu wa Shemtoi? Ah, ni maumivu moyoni, haiwezekani. Lazima nifanye kitu mbele yake. Na inaonekana huyu hawajampa pombe peke yake, hajanyweshwa pombe tu huyu, kavutishwa na bangi cha babu.
Jamani, mimi kama malikia wa hili pango nilikuwa naomba Shemtoi akae pembeni kwanza, akae pembeni tumalize sherehe ya harusi yetu. We Shemtoi, kaa pembeni kabla sijakuvuta visharubu vyako hivyo kama bomba la shisha. Huyo ni nani ananikazia shauti mwamba wa Lushaka? Na ni nani ameruhusu demu wangu kuolewa? Huyo mjomba Nchumali ni demu wangu. Hii ndoa inaharibika leo, hawatoboi. Shemtoi kiwashe, umesema mjomba Nchumali nani yako? Mjomba Nchumali ni demu wangu, hata wewe Bikachala hapo ni demu wangu. Na hapa ninavyowaambia sasa hivi, kuanzia leo haruhusiwi mtu kuoa wala kuolewa. Wote humu pangoni ni mademu zangu.
Kunyangisi, mtoto mdogo huyu hawezi kuniharibia shughuli yangu. Nguva mke wangu. Sasa leo nataka nionyeshe zile nguvu nilizopewa na baba mkwe live bila chenga. Umenisogelea nikumalize?
Ndiyo, nimekushogelea unimalize mjomba Nchumali. Mimi nikilewa na kuwa sina akili timamu. Kamata chaikavu hiyo.
Nguva mke wangu, hivi uliniambia hizi nguvu nilizokuwa nazo nikipigwa kofi siumii?
Ndiyo, hizo nguvu ni kubwa sana, hata akupige kofi la namna gani huwezi kuumia. Sasa nataka umsulubu, mrushe kwenye kambi ya mazimwi ili wakamle nyama.
Na kurusha kwenye kambi ya mazimwi waende wakakusosomole. Toba, toba, mbona harushiki? Nguva, ndugu zako wamenipa nguvu au upepo?
Wamekupa nguvu na wamesema kwamba ukipigwa kofi huumii. Kula chapati mbwato hiyo.
Uwi nguva naumia.
Ha, siamini macho yangu. Kumbe huyu mjomba Nchumali ndio twantwa mdegede namna hii.
Mjomba Nchumali tunyenye. Kumbe mjomba Nchumali tunyenye tu. Tunyenye hilo. Yaani mbwembwe zote zile ulizokuja nazo, kumbe fuko mdondole tu. Hata Shemtoi anakukalisha. Kivumbi leo.
Mjomba Nchumali unazingua, haiwezekani. Nimeshuhudia kwa macho yangu unapewa nguvu na ndugu zangu hadi unasema mwenyewe kwamba nimekuwa mwepesi. Leo upigwe na mtoto mdogo huyo Shemtoi? Hapana, hizo ni dharau. Kaza we mwanaume, kaza kishundu.
Nimekaza lakini kimeachia. Nguva bwana, zile nguvu nilizopewa na ndugu zako tumepigwa. Ule ni upepo. Kwanza ndo zinanichanganya kisaikolojia. Yaani Shemtoi hapa namuona kama Michael Tyson.
Mwenzenu mimi kila nikilewa na kuwa sina akili timamu. Kula chuma hiyo.
Jamani, mshikeni ana mawe.
Mawe yako wapi we mjomba Nchumali? Hana hata jiwe moja. Madem zangu we, hamuitikie. Madem zangu we. Aha, mnajifanya manunda eh? Sasa ngoja niwaonyeshe kwamba mimi ni katili mnyang'indo mpya. Naondoka na mmoja kati yenu, nampeleka kwenye msitu wa Mishagamuo. Msaada jamani, ananivuta uwi.
Nilijua tu lazima apite na Bikachala. Jamani, huyu Shemtoi anaonekana yupo serious na tunakoelekea anaweza kuja kunichukua na mimi.
Mimi sijapenda kabisa, yaani sijapenda hata kidogo. Wamemzalilisha mume wangu. Yaani kwa hiyo ndugu zangu mazimwi wamenidanganya kwa kusema kwamba wanampa nguvu mjomba Nchumali, kumbe ni upepo. Ah, naenda kusema nao, watanieleza vizuri kwa nini wanidanganye.
Bwana mdogo, nimekuja kwako tukae chini tuzungumze kama wanaume, maana nimesikia una mambo ya kikulaani na kweli kweli. Yamfukuza mkeo Sultana Alia eti kwamba ashirikiana na mie nikupindue, wala si hivyo. Nisikilize kwa makini we Zumbe, sitaki mazungumzo na wewe, wala huna kitu cha muhimu ambacho utanishauri mimi nikakuelewa. Sihitaji ushauri wako. Ondoka hapa kwenye ngome yangu, changanya kishundu kinyesi kisigande. Lana sumaka, toka nzaliwe sijawahi kuona sultani pila kama weye. Weye mpila. Sasa nkwambie tu, asiyesikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Nikudokeze kidogo. Sikio la kufa siku zote halisikii dawa, lakini acha nikupe dawa. Sultana Aziza ataka kukumaliza. Umetumwa eh? Sasa nikwambie tu, nenda kamwambie aliyekutuma kwamba Sultani Hashim kasema kwamba wewe ni mkalia dole, na wewe uliyetumwa na huyo mbunye tokuja kuniletea taarifa, vile vile wewe ni mkalia dole. Sasa hapa kidogo angalau ahueni, nikikutana na Athumani Makofi naweza hata nikamtukana kuliko kuacha mashavu wazi. Ah, yule bwana anaweza akakupasua vinyanyamshenzi. Nimeona moto umewaka kwenye shavu la Shemtoi, sitaki yanikute. Ah, nimepata kidole pete, nimekivaa kichwani, simuogopi Athumani.
Babu Kombo, bora umekuja. Yaani mambo hapa kwenye pango yamekuwa tafalani kabisa, hovyo hovyo. Shemtoi amebadilika, amekuwa nyang'au kupitiliza. Kampiga mjomba Nchumali hapa, akamchukua Bikachala, kaondoka naye, eti amempeleka kwenye msitu wa Mizagamuo. Tunaomba msaada wako baba.
Kitundu alinambia Athumani Makofi amekuja huko pangoni. Sasa hivi tena mnanambia Shemtoi amebadilika, amekuwa nyang'au. Imekuwaje? Sasa sitaki kuchelewa, ngoja nimfate huko huko msituni.
Yaani una bahati sana, mimi sina uwezo. Ningekuwa na uwezo, ningekuvuta vinyanyamshenzi hivyo hadi nihakikishe vinakuwa kama chapati ya kumimina. Niache Shemtoi, inatosha. Umeniharibia ujana wangu kwenye uzee. Eti ujana wangu, sijui uzee wangu. Usinipangie cha kufanya. Wewe ni demu wangu, nafanya chochote ninachokitaka. Kwanza nikiamua tunalala huku huku msituni.
Wewe bwana mdogo wewe, muache huyo mwanamke kabla sija kufilimba ulembe.
Yaani na wewe Babu Kombo pila kweli ndio unakuja sasa hivi kunisaidia? Amesha nifilimba ulembe.
Allah! Allah!